Habari zenu wa Tanzania. Dada yenu nimepatikana. Dada yenu nimepatikana, nikiwaambia nimepatikana, nimepatikana. Ndugu zangu, hapa ninavyowaambia. Ndio nimeletewa habari, yani kama wana wago. Ni vile nina jina, lakini ilikuwa ni kitu kinafanywa siri, siri, siri mpaka waje kunistukizia. Ni vile na watu kila sehemu Tanzania ndo nimeletewa. Ndugu zangu, Samia muuaji, Samia kimama, Samia Suluhu. Ndugu zangu, kanifungulia economic case. Nimefunguliwa economic case Tanzania. Ninavyowaambia, nimefunguliwa economic case hii hapa, iangalieni. Hiyo mmeiona. Hii kesi ni serious, sio kesi ya kijinga ndugu yangu, maana ni economic case. Hii kesi ni deportable. Yaani ni kesi ambayo naweza kudeportiwa kutoka Marekani ndugu zangu. Nikarudishwa Tanzania, Samia nikaenda kupigwa shoti za chuchu ndugu zangu. Yaani ndugu zangu, naenda kupigwa shoti za chuchu mimi na kina Bashite. Narudishwa ndugu zangu. Naenda kupigwa shoti za chuchu. Ndugu zangu, Samia anataka roho yangu. Anataka kuniua. Kisa napigania haki za Watanzania ndugu zangu. Ananiitaka roho yangu. Anyway, ni hivi. Yaani ni hivi. I think hawa watu hawana akili. On a serious note, I think hawana akili. Samia na wapumbavu wake wote na huyo attorney general wote. Yaani wamekaa wakatafuta kesi ambayo itawaconvince serikali ya Marekani kunirudisha bila kutumia akili. Kwa mambo yanayoendelea Tanzania, kwa mauaji yaliyotokea Tanzania, hakuna hakimu wa Marekani atakayesaini Mange apandishwe ndege arudishwe kwenye nchi inayoua raia, inayoua raia, inayoteka raia. Hakuna jaji. Yaani hata ningekuwa sio nimefanya nini, hakuna jaji wa kunirudisha nikauawe na Samia na watu wake. Hayupo. Sasa sijui wanafikiria nini. Lakini pia nashukuru nimejua mapema ili na mimi nianze kujipanga. Lakini pia nilikuwa nataka niombe wa Tanzania. Kesi yangu inasikilizwa tarehe 4 Disemba ambao ni kesho kutwa. Tarehe, I think itakuwa Thursday or something. Na saa 5 asubuhi Kisutu. Inasikilizwa saa 5 asubuhi Kisutu. Mmeona hapo jaji nani sijui. Naombeni wa Tanzania muende Kisutu mkasikilize kesi yangu. Mniambie kesi iliendaje, imekuwaje, wameamua nini, na dipotiwa lini, wehe. Kwa hiyo huku kwa mwenzenu hapa sasa hivi ndio nakaa nasubiri FBI wanifuate muda wote, nifuatwe na FBI mimi. Samia, huna akili ndugu yangu, akili huna, akili huna. Wewe unadhani mimi Trump ata mkaniletee? Lakini Samia, wewe jua hivi ndugu yangu, mimi sio mimi ni Tundu Lissu wa kike ndugu yangu. Samia Suluhu, mimi ni Tundu Lissu jike, mimi Tundu Lissu wa kike ndugu yangu. Kwanza mimi Tundu Lissu wa kike. Hakuna jela utakonitishia mimi ya kunirudisha nyuma. Hakuna risasi utakaonitishia mimi ya kunirudisha. Yaani hakuna. Ndio kwanza unanitia moto. Yaani mimi Tundu Lissu wa kike. Yaani mimi ni yule, yaani hata kama Marekani ikikubali kunirudisha mimi Tanzania, ndugu yangu mimi nafika pale pale airport bado napambana. Yaani mimi ndugu yangu, mimi Tundu Lissu nyuma ndugu yangu. Hey, afu mimi utakuwa unijui. Mimi naona hawanijui mimi. Ulizeni watu waliosoma na mimi tokea primary wanaonijua. Ndugu yangu, mimi Simba jike. Mimi Simba jike. Yaani moto ni ule ule. Hakuna utakachofanya. Yaani wewe utakachoniweza mimi Samia Suluhu uniue ndugu yangu. Unitumie wa Mexico waniue. Hutonitishia kwa kesi kunirudisha Tanzania. Mimi kwanza kurudisha Tanzania sijui kufa. Siogopi ndugu yangu. Yaani wakiweza kunirudisha kwanza nitarudi vile vile na mapingu yangu, nakwambia nashuka pale bado nachamba, mnipige risasi pale pale airport nife ndugu yangu. Siogopi wala si nini. Jike. Mimi ni Simba jike, mimi Mandela wa kike ndugu yangu. Yaani hamtonitisha kwa lolote. Yaani ni hivi, hata mkifanikiwa kunirudisha mimi ile siku kabla sijarudi na posti mambo mengine ili nikitua na ndege muwe mna hasira zaidi. Mbwa nyie. Shenzi type. Jamani, Disemba 9, Disemba 9 nchi nzima tunadai haki. Watufunge wote, watuwekee makesi wote, watumalize wote. Nchi inakombolewa. Gen Z.
Huwezi kunitisha mimi wewe. Economic case nifungulie ya mauaji kabisa. Mbwa muuaji mkubwa wewe. Na tutakushinda na tutakutoa na utatoka nyawe. Samia, mimi unijui ndugu yangu. Yaani hiyo kama serikali ya Marekani ikikubali kunirudisha, nikirudi wale watu wako wabakaji wale wanichukue mimi, wale ambao waliwabaka wa Kenya wale wanichukue mimi, wanibake mbele, wanibake nyuma, wanibake kwenye pua, kwenye masikio, kwenye mdomo. Wakimaliza nasema kamwambie Samia kwa mamako. Ndugu yangu mimi, yani mimi ni wale nakufa huku bado nakwambia kwa mamako Samia. Sitokaa nisalimu amri mimi. Yani hakuna mtakachoweza kunifanya mimi cha kusalimu amri. Yani hakipo. Hey, ndugu yangu, economic case nifungulie mauaji kabisa. Nyawe.